Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za Simba, Yanga kuhusu maswala ya usajili utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, Yanga utazipata hapa. Utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili. Tukisha subscribe channel hii, kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, karibu sana na leo bana nimekuandalia taarifa hii hapa. Hii ndo safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba mpya ambayo wataanza nao katika msimu wa 25 na 26. Leo katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani nimekuandalia safu mpya ya ushambuliaji ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Simba wamefanya maboresho makubwa katika safu yao ya ushambuliaji na baadhi ya wachezaji wameondoka na wakaingiza pia maingizo mapya. Maingizo mapya ni Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star, Faisal Salum kutoka Azam FC pamoja na Maema kutoka Mamelodi Sundowns. Hii ndio safu mpya ya ushambuliaji ambayo itakuja kuungana na Elie Mpanzu pamoja na Steven Desse Mukwala ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Iko hivi safu ya ushambuliaji ya Simba mpya kuelekea msimu wa 25 na 26 iko hivi. Maema namba 10 mpya kutoka Mamelodi Sundowns ndiye atakuwa na jukumu la kuchezesha timu na kutengeneza nafasi na kuweza kutengeneza na mabao pia ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba wameongeza kitu kipya katika safu ya ushambuliaji Maema kutoka Mamelodi Sundowns, ambapo Simba wamempata kwa mkopo baada ya Mamelodi Sundowns kumtoa kwa mkopo, na Simba wamefanikiwa kuinasa saini ya Maema, kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye anakuja kuongeza chachu ya ushambuliaji ama kuongeza makali katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Mwingine ni Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star, ni miongoni mwa washambuliaji hatari namba 9 ambaye amecheza nusu msimu tu na magoli 13 kibindoni, miongoni mwa washambuliaji ambao watakuja kuongeza chachu ya ushambuliaji ama chachu ya upachikaji wa mabao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ama Jonathan Sowah atakuja kuongeza makali katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Ujio wa Jonathan Sowah unamuondoa rasmi Christian Leonel Ateba ndani ya klabu ya Simba, hivyo Ateba hatakuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Basi hao ndio maingizo mawili. Watatu ni Faisal Salum kutoka Azam FC, ni miongoni mwa mashine ambazo zitakuja kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Faisal Salum amewaambia mabosi wake Azam FC ataondoka dirisha kubwa la usajili ambalo liko wazi kwa sasa, hivyo na uelekeo ni katika mitaa ya Msimbazi ambapo yeye ameweka wazi kwamba anataka kucheza Simba katika msimu ujao. Hivyo safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba itakuwa na Maema kutoka Afrika Kusini kunako klabu ya Mamelodi Sundowns, atakuwepo Elie Mpanzu kama kawaida ndani ya Simba, atakuwepo Faisal Salum ambaye anatoka Azam FC, atakuwa Jonathan Sowah ambaye anatoka Singida Black Star pamoja na Steven Desse Mukwala ambao Mukwala na Mpanzu watawakaribisha Maema kutoka Mamelodi Sundowns, watamkaribisha Faisal Salum kutoka Azam FC na watamkaribisha pia Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star. Basi hii ndio safu mpya ya ushambuliaji ndani ya klabu ya Simba. Kama hujasubscribe chaneli hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha msingi tu, ili usipitwe na taarifa hizo zote, gusa tu neno subscribe, alafu Kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe kila taarifa ya usajili utakuwa wa kwanza kuzipata. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kupata taarifa hivyo. Simba kuanzia sasa muda wowote wataweza kutambulisha mashine zao ambazo wamezisajili kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Basi taarifa kama hiyo hupaswi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Usajili wote wa Simba wa Yanga utakufikia popote pale ulipo, na ndo maana nakwambia gusa neno subscribe, ndo maana nasisitiza gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Hii ndo taarifa ambayo nimeona nikupenyezee we mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kuelekea msimu mpya, Simba wamesajili wachezaji 7 mpaka sasa, 4 wa kigeni na 3 wa kizawa, na kama nilivyokuambia wataanza kuwaachia muda si mrefu na muda wowote kuanzia sasa. Taarifa hizo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Leo tulikuletea taarifa hii hapa. Hii ndio safu mpya ya klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Safu hiyo ya ushambuliaji inaundwa na Maema, huyu ni usajili mpya kutoka Mamelodi Sundowns na huyu ni raia wa Afrika Kusini. Atafuatiwa na Elie Mpanzu ambaye yeye pia anaendelea kusalia kunako klabu ya Simba. Faisal Salum kutoka viunga vya Azam FC anaongezea katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kutoka Azam FC. Pia bila kumsahau Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star, naye pia anaongezeka ndani ya klabu ya Simba katika safu ya ushambuliaji, pamoja na Steven Desse Mukwala, huyu ni mshambuliaji mzoefu ndani ya klabu ya Simba ama mshambuliaji mwenyeji. Basi hii ndio safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Usisahau kusubscribe mtu wangu ili usiweze kupitwa na taarifa zote hususani masuala ya usajili.